Ni uamuzi ulioonekana kuwachangamsha wafungwa katika gereza la Naivasha baada ya kupashwa habari kuwa awamu hii watashiriki kama wapiga kura ifikapo Agosti tarehe 4. Wengi walieleza kughadhabishwa kwao na kile walichotaja kama kupuuzwa kwa wafungwa tangu jadi, lakini mara hii tabasamu zilikatiza maisha yao ya tabu japo kwa muda.
Katiba ya maoni ni mzuri sababu kila mtu aweza kuwa na haki ya kuongea yale anaona vile alivyo, ndio tuwe kila mtu aone uzuri yake na ubaya yake.
I'm serving a life sentence. And as I received the information from the radio and the TV that prisoners are allowed to vote for the coming referendum, we felt as if we are honored and privileged.
Ila wanakisi kuwa changamoto nyingi zitawakabili kutokana na kuadimika kwa vitambulisho gerezani, kwani wengi aidha walizipoteza au waliziacha nyumbani. Hata hivyo, wengine kama Eric Obudho anayehudumu kifungo cha kifo alitilia mkazo haja ya kuwepo na mafunzo ya kina kwa wafungwa.
Tumeisoma lakini hatujapata kuelewa.
Mambo yalikuwa sawia katika gereza la Shimo la Tewa mjini Mombasa, huku wafungwa wakisema wako tayari kuanzisha kampeni zao gerezani.
Mimi pia nitafanya kampeni nikiwa ndani. Sasa hapa hapa vile tumeahidiwa ni hivyo hivyo ndio tunaweza fanya hivyo.
Waziri wa masuala ya haki Mutula Kilonzo aliyekuwa katika gereza hilo pia amesema amepokea uamuzi huo na wizara yake itajikakamua kuhakikisha Wakenya katika nchi zingine watapata fursa ya kupiga kura katika nyakati zijazo.
I want to emphasize that you remain a Kenyan even when you are in prison.
Licha ya changamoto zilizopo, mwenyekiti wa IIEC Issack Hassan amesema tarehe ya kura ya maamuzi itasalia Agosti tarehe 4. Carol Nderi, KTN Leo.